Aliokuwa anaendelea nataka kusema isije kuwa hauli yangu sasa. Ni hauli ya Sheikh Ibrahim, lakini alhamdulillah ameweka vizuri, Mungu ambarikie. Mungu ambarikie. Unapopenda yeye aseme, akisema pia unaweza upate kitu kipya. Kwa upande wetu wa Ziwa, Mwenyezi Mungu ametupa huyu, Mwenyezi Mungu ambarikie sana. Sasa tunaenda kwa mashehe zetu, na mnaweza mkasema leo sikufanya utambulisho. Lengo letu ni kwamba tumewahi kufanya zafa, tusamehe. Utambulisho rasmi tutaufanya kwenye maulid, tunaomba radhi sana. Utambulisho tumetambulisha kwa makundi, lakini utambulisho rasmi tutaufanya kwenye maulid. Jua njoo kae huko. Tunakaa pembeni, watu tunakwambia ndio mgeni maalum. Na haka ndio utaratibu wetu. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, safari hii shughuli ya mzee wako imepanuka kidogo. Tulianza na mechi kupiga kabumbu, na labda nikupe taarifa tu, mashehe wameshinda. Maana kuna wale wanaitwa maveterani wamecheza beach volley, wamecheza nini, vijana wetu wako pale ziwani, lakini mashehe wakajipanga vizuri na ustadhi cheza vizuri sana. Ya kweli ilikuwa mtihani kidogo, maana na watangazaji tuliokuwa nao, hebu simameni watangazaji wetu wako wapi? Watangazaji hawa basi maajabu ilikuwa mtu akishika tu mpira yeye anasema penalty, hata hujaingia. Hao ndugu zetu wanatoka Futuru kule Mwanza, tumekuja nao tutakuwa nao kwenye maulid, tutawatambulisha hapo jioni, sababu shughuli ya muda mfupi inahitaji zafa. Tunaomba kwa hiyo tumefanya mambo mengi. Miongoni mwa mambo tumefanya ni kurudisha ile furaha. Mtume amesema ahabbu al-a'mali ila Allah ba'da al-fara'id idkhalu sururi ala al-mu'min. Kwa hiyo tumefurahika, tumecheza mpira na tumesema zawadi utatoa wewe leo hapa na diwani wetu. Unajua kumekuwa na kanuni hivi, mtu wenu mnakuwa hamumpi ile thamani. Sasa kama mkumpa yeye anakuwa na nani? Huyo diwani wa kata ya Kitongoni na shughuli inafanyikia Kitongoni, wewe mgeni maalum. Kwa hiyo utakuja kushirikiana na shehe wa mkoa leo, utatoa kombe. Siku ile tuliwapa mbuzi washindi na wamesha muda kwa taarifa kubwa. Kwa hiyo mshindi wa kwanza na wa pili watatoa zawadi leo hapa kwenye Maulid. Na wasiwasi wangu ilikuwa kwa Haji Hussein, maana anataka kucheza wakati kesho yake ilikuwa 12, sasa ilikuwa mtihani. Lakini pia tumekuwa na mikusanyiko mbalimbali ya dua, tumesoma hikma ya Qur'ani yote, tumefanya muhalia. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru vijana wa Markaz Mu'min au wanaita Mahad Mu'min, tumekuwa nao hapa mpaka saa 6 usiku jana. Tumesoma tahlili 70,000 kwa ajili ya jambo hili. Mungu awarehemu wazee wetu. Lakini leo tumepanda miti, na sisi kila mwaka tunakuwa na jambo. Miti ile iliyopandwa leo tumemtia nia Mwenyezi Mungu thawabu wake watu wawili, ampe Bi Fatma binti Ibrahim Kabeke na mwanaye Sheikh Talha bin Eid Hassan Kiburo, kwa sababu ni mtu ametuondoka ndani ya siku hizi chache na bado kama tunamuona vile machoni, na ni juzi mawili iliyopita hii mwaka jana mpaka leo tuna video tulikuwa tukicheza naye hapa, nayo alama kama mnakumbuka. Kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa ameandalia mwaka huu tutakuwa naye. Kwa tumeona tupande miti, thawabu zimwendee yeye na shangazi yake. Haya mambo yamefanyika, lakini hata mawaidha haya sisi tunayatia kwenye grupu la Mungu ayabadilishe kadri yatakayonufaisha watu, basi thawabu ziwaendee watu wetu. Chakula tunachotoa sadaka, nitumie nafasi hii kumshukuru Bwana Majid. Leo nimeshtuka naona bajaji, kutazama naona juice, sasa zimetoka kwa Majid. Sasa shida iliyopo, mtu mwingine si tena akaenda kuomba na yeye, hizi kaleta mwenyewe, mimi wala sikumpigia simu. Mpaka shida yetu kwa ustadhi, ukishasikia hivyo leo nataka kuanza kupiga simu. Sheikh sisi tuna maulidi, mtamuua mtu jamani.
Tunamshukuru na kusema hivi, na namshukuru Bwana Raja wa Dar es Salaam, na yeye katuletea amani, na Shabani Abdullah kutuletea, lakini pia na kutuletea diwani, kutuletea maji mtoto wetu Abdalla Samura. Mwenyezi Mungu wote awalipe kila la kheri. Na unapofanya jambo mpiga simu ya yule bwana wilaya yeye sio Muislamu, lakini kuna bwana pia ambaye sio Muislamu, kila umba naye katuletea. Na sisi kawaida yetu hatuombani, yaani sisi hatuendi kuomba, na hii tumechukua kwa Sheikh Kabeke mwenyewe, alikuwa hapendi. Ukiamua kufanya jambo la Mungu huwezi acha. Sasa Mungu amewatia watu huruma, wametusaidia. Kwa tunataka kumalizia kwa kuwapa mashehe zetu watatu. Sheikh Uwesu wewe ni mwenyekiti, haikuwa anatosha aseme shehe wako wa mkoa, lakini tunakupa kwa sababu maalum. Moja ya huyu bwana alitukusanya leo, Sheikh Ibrahim Kabeke, mwandani wake ni Sheikh Kiumbe bin Maksud, mwandani wake. Katika historia tunaambiwa Sheikh Ibrahim na Sheikh Kiumbe walifikia mahala Sheikh Kiumbe akiteremka kuja kumuona ndugu yake hapa, wanazungumza. Wakishazungumza wanashindikizana. Sheikh Ibrahim anatoka anamshindikiza. Wakifika pale kwa Baba Muhammad wanasimama. Hapo wanaambiwa na hapa ni katikati, sasa wewe nenda na mimi narudi. Alafu wanazungumza. Sasa naona usiku umekuwa mwingi, acha nikupeleke. Tujiumbe tu Mungu sisi tutakusumbua. Anamshindikiza tena. Wanateremka. Nyumbani kwangu hapa ni nyumba ya Mzee Baharani bin Kandoro. Kihistoria. Wanakuja mpaka hapa. Wakifika hapa inasemekana kuna siku alfajiri itakuwakuta wanashindikizana. Ni watu waliopendana kweli kweli, Sheikh Kiumbe na Sheikh Ibrahim. Lakini Sheikh Kiumbe na Sheikh Ibrahim kama alivyosema kwenye historia, wamekufa kwa maradhi aina moja, wote wamekufa kwa stroke, kiharusi. Na alianza kupata Sheikh Ibrahim. Alipopata Sheikh Ibrahim, alianza kupata Sheikh Kiumbe. No, Sheikh Ibrahim. Baada ya muda mfupi Sheikh Ibrahim akawa amefariki. Alipofariki Sheikh Kiumbe naye akapata. Sheikh Kiumbe akakataa kula dawa. Wakamwambia, kwa nini hutaki kula dawa? Sasa mimi siwezi kula dawa, sina mtu wa kushauriana naye tena. Si umeelewa? Yaani nakula dawa afu nikishapona ndio nitakuwa nazungumza na nani? Ndio nitashauriana na nani? Sasa unaweza kusema kile ni kihoro. Ndani ya miezi 6 Sheikh Kiumbe akafariki. Na haya tunayasoma kwenye vitabu, hata Mtume Muhammad na Abubakar bin Siddiq. Sayyidina Abubakar inasemekana moja ya sababu ya kifo chake ni kihoro cha Mtume. Kwa sababu baada ya kufa Mtume, Abubakar kweli ametawala miaka miwili, lakini inasemekana kila siku usiku alikuwa analia. Na akilia alikuwa anaita maneno haya, anasema aini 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 aini, mpaka mke wake anamwambia, mpaka aje amtolee historia ya Mtume. Mke wake anamwambia vipi? Sasa namkumbuka Mtume. Ametulia, usiwe na wasiwasi, wewe unakumbuka, wewe ndio ulikaa naye pangoni mkiwa thani ya thnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah. Anampa historia, wewe ndio ulisafiri naye, wewe ulikuwa naye. Akishamueleza hivi sasa, nipe maji yako. Amekufa kwa kihoro. Sasa inasemekana Sheikh Kiumbe alikataa mpaka kula dawa, kwamba je, yeye akishapona ndio anazungumza na nani? Na uone mji huu ulikuwa umetawaliwa sana mambo ya kabila. Sheikh Kiumbe yeye ni Nyakaramba na huyu Sheikh Ibrahim ni nani? Ni Mruba. Kwa hiyo tunakupa Sheikh Uwesu utoe salamu zako kwa sababu ni mtoto wa nyumba hii pia. Na tunampa Sheikh Idrisa sio kwa sababu ya ukadhi, ukadhi upo, hivi vyeo vipo tu. Tunampa kwa sababu yeye ni mkwe, ni shemeji wa Sheikh Ibrahim. Katika historia mmesikia miongoni mwa wake wa Sheikh Ibrahim ni binti Abdul Muhsin Kitumba. Kwa tunampa kwa sababu jambo hili ni lake. Vyeo vipo, lakini tunatoa vitu kwa sababu. Na ndio maana ya hauli. Hauli ni watu wajue yule alitukusanya ni nani, alifanya nini na munasaba wake na watu ukoje. Kwa tutampa Sheikh Idrisa kwa sababu hiyo. Kwa niombe Sheikh Uwesu atasalimia kwa maneno machache, ataipeleka maiki kwa Sheikh Idrisa kwa maneno machache. Na Sheikh Idrisa, kwa unyenyekevu mkubwa, mzee wangu, sina maana ya kukutuma, Lakini nikuombe kwa unyenyekevu, wewe pia unaweza ukaipeleke kadri itakavyokupendeza, uipeleke kwa shehe wa mkoa. Na yeye shehe wa mkoa tunampa kwa sababu, sio kwa sababu ya shehe wa mkoa tu, tunampa kwa sababu yeye ni mjukuu. Yeye ni mjukuu. Mzee wake Sheikh Idi Hassan Kiburu amelala pale, ni mwanafunzi wa hapa, mtoto wa hapa, na hata alipotaka kufa na kutaka kufa kwake aliona aje azikwe kwa baba yake. Na ndio maana hata mkewe alipofariki Bi Hindu binti Shaabani Kombo tumemzika hapa. Hata alipofariki Sheikh Talha tulimzika hapa. Mimi nilishangaa Haji Hussein anasema akapiga simu kwenye kamati leo ya mazishi. Sheikh Abdul akiwa mwenyekiti. Kwa hiyo tunaomba Sheikh Talha azikwe huko. Unapiga simu ya hivi? Hawana namna. Unapiga simu naomba. Sheikh Shabani unaona namna? Ungemzika wapi Sheikh Talha bila kumzika kama baba? Ulikuwa una namna. Sasa Haji Hussein kwa unyenyekevu ule kwa kaka zake akawa anaomba. Sasa umefanya vizuri. Kwa hiyo tunampa Sheikh Hassan na yeye akasema kidogo zaidi mambo yatakuwa usiku. Semeni inshallah.
Inshallah.
Mambo mengi yatakuwa usiku. Kwa hiyo niseme tu pia tunawashukuru viongozi wote wa BAKWATA mkoa. Nimemwona katibu wa baraza la masheikh yuko hapa, wajumbe wa baraza la masheikh na Sheikh Kais na wengine, mwenyekiti wetu wa wilaya, katibu mzee Guoguo ambaye ni mzee wetu. Huyu mzee Guoguo tumeachiwa sisi. Mzee Guoguo tumeachiwa. Katika watu waliokuwa vipenzi wa Sheikh Muhammad ni mzee Guoguo, na kupitia mkono wa Sheikh Muhammad yako makubwa yamefanyika.